Asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Sasa nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na acha sasa nianze kukuletea yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa mbele ya gazeti la Daily News, na kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, Magufuli awaonya TAKUKURU. Lakini pia habari hiyo hiyo katika hatua nyingine, ataka kampeni za amani kuelekea uchaguzi. Viongozi waitaka TAKUKURU kutenda haki. Hiyo ni nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Chungu na mbichi, CCM Zanzibar, kura za maoni. Hiyo ni nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa gazeti la Daily News. Na gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele muonekano wake uko kwa namna hii. Hakikisha unajipatia gazeti lako hili la Daily News ili uweze kusoma taarifa nyingine nyingi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, lakini pia habari nyingine ambazo ziko ndani katika gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa nyuma, mambo yazidi kunoga, vita ya kushuka daraja. Lakini pia habari nyingine, wasanii wana michezo wapamba kura za maoni. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma, mashindano ya baiskeli ya Twende Butiama yarudi tena. Hiyo ni nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News, na gazeti lenyewe ni kama hivi ambavyo linaonekana katika ukurasa wa nyuma. Tukitoka katika gazeti la Daily News sasa tuhamie katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, Magufuli anusa rushwa TAKUKURU, na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Ataka kampeni zifanywe kistaarabu, hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Kura za maoni CCM zilivyoibua sura mpya, vigogo kuanguka, habari hii utaipata katika ukurasa wa nne. Wasomi wataja siri ya anguko la wateule CCM, habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. UDSM wasema waandishi msisubiri rais akosoe serikali, habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. Lakini katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele kuna habari picha ambayo ikimwonyesha Rais Magufuli akizindua jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC akiwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, viongozi wengine eneo la Ndejengwa mkoani Dodoma. Picha na Ikulu, picha yenyewe ni kama ambavyo inaonekana, lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndivyo unavyoonekana. Hakikisha unajipatia nakala yako ili uweze kusoma habari nyingine nyingi. Katika ukurasa wa nyuma sasa, Simba kuikabili Coastal leo, lakini pia Arsenal haikuwa na msimu mzuri asema Arteta. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 22. Yanga ya chomoa, hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma una habari picha, beki wa Mtibwa Sugar Isa Rashid Baba Ubaya kushoto akijaribu kumtoka beki wa Yanga Juma Abdul wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro jana na kumalizika kwa sare ya 1-1. Hivyo ndivyo ambavyo inaonekana kurasa ya nyuma ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sasa hayo ndio yale ambayo yamepewa vipaumbele katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma wa magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Niendelee kukukumbusha kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, tunapatikana huko, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Spoti Leo pamoja na Daily News. Hii ni Daily News Digital.